Fanya mambo haya matano ili mtu ajutie kukupoteza kabisa katika maisha yake. Huenda ulikuwa na mtu aidha ni rafiki au mtu kwenye mahusiano, mpenzi wako nikiwa na maana, na mlikuwa mnapendana sana, lakini akaja kukufanyia baadhi ya vitu ambavyo vikaja kukuumiza, mwisho wa siku mkaja mkaachana. Kwa hivyo fanya mambo haya matano ili kila siku ajutie kukupoteza, na especially jambo hili la nne ni jambo muhimu sana, kwa sababu ndo watu wengi wanalisahau. Jambo la kwanza ni potea kabisa, nikiwa na maana ya jiondoe kabisa katika maisha yake. Acha kabisa kumpigia pigia simu, kumtumia message, kwa sababu unapofanya hivyo, kwanza inaendelea kumvimbisha kichwa kwamba mimi ndio nilikuwa mtu bora na hawezi bila ya mimi. Lakini unapokaa kimya, kwanza inaanza kumfikirisha yeye kama yeye ya kwamba toka nimeachana na huyu mtu hajawahi kunitafuta hata siku moja, kwa maana amepata mtu bora zaidi yangu. Jambo la pili ni jiboreshe kimya kimya, nikiwa na maana ya kwamba usigeuke kuwa ubao wa matangazo. Wengi wanachokikosea anapoachana na mtu, especially kama alimpenda yule mtu, anaanza kufosi kwamba aonekane baada ya kuachana naye amekuwa bora. Ndo pale kila siku anaposti status kila siku kwamba sasa nanawiri, sasa nanenepa. Hiyo mbaya, kwa sababu inaendelea kumpa akili ya kwamba unateseka juu yake. Lakini jambo la tatu ni usiongee mambo mabaya kumhusu. Unapoachana na mtu, achana kabisa na kuzungumza mabaya yake, kwa sababu kwanza inafanya aonekane hauja move on au haujaenda kihisia, hisia zako bado ziko kwake, ndiyo maana unaendelea kukumbuka maumivu ya ambayo amekufanyia mwanzoni. Kwa hivyo basi, unapoachana na mtu, achana naye kabisa, hata kuzungumza stori zake, focus na mambo yako moja kwa moja. Kwanza yeye mwenyewe ataanza kujiuliza kwamba kapata mtu mwingine au ni nini. Lakini jambo la nne ambalo ni kubwa sana ni acha aone mafanikio yako. I say, nisidanganye, hakuna kitu kinachoumiza kama umeachana na mtu halafu unamuona ex wako anazidi kunawiri toka umeachana naye. I say, hicho kitu ni kinaumiza vibaya mno. Unapomuona ex wako anazidi kufanya maendeleo, anazidi kunawiri, hata wewe mwenyewe unaanza kujisuta moyoni, da, huyu mtu ina maana mimi ndo nilikuwa namfanya afubaye. Kwa hivyo fanya au acha mafanikio yako ayaone yeye mwenyewe kwa vitendo. Ndo hapa tunaposema action talk louder than words. Usimwambie chochote kwamba sasa nafanikiwa, acha kuone kila siku status unang'aa, unapendeza. Hiyo itakuwa inamuumiza moyoni, hata kama atakuwa hasemi. Lakini jambo la tano ni timiza malengo yako, nikiwa na maana ya kwamba aidha hata mlikuwa mnafanya biashara kwa pamoja, baada ya kuachana, anza kufanya malengo yako kwa ukubwa zaidi, tafuta marafiki wapya, anza kujenga kimaisha yako zaidi. Pili itamfanya yeye mwenyewe aanze kuumia, kwa nini huyu anaendelea na kufanikiwa toka nimeachana naye? Kwa hivyo kama kuna mtu ulikuwa unampenda kwenye mahusiano na amewahi kukuacha na ukaumia, basi fanya haya mambo ili huyo mtu ajutie moja kwa moja kuachana au kukupoteza katika maisha yake.